Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Baraza la Mitihani la Tanzania imekamilisha zoezi la uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024. Uchaguzi ulihusisha wanafunzi takriban 1,092,984 wakiwemo wasichana 507,933 na wavulana 585,051 ambao walifaulu mitihani wa kuhitimu elimu ya msingi mwaka 2023. Idadi ya wanafunzi waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza Januari 2024 imeongezeka kwa wanafunzi 16,947 sawa na ongezeko la asilimia 1.57 ikilinganishwa na wanafunzi 1,076,037 waliopata alama za kuwezesha kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2023. Kati ya waliofaulu na kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza Januari 2024 wamo wanafunzi wenye mahitaji maalum takriban 3587 ambapo wasichana ni 1590 na wavulana 1997. Vigezo vilivyotumika kuwapangia shule wanafunzi. Ndugu wananchi, uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024 umezingatia kigezo cha ufaulu na mtahiniwa wa mtahiniwa anayechaguliwa. Kila mtahiniwa aliyefanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2023 na kupata jumla ya alama za ufaulu kati ya 121 hadi 300 amechaguliwa na kupangiwa shule za sekondari nchini. Shule za serikali za sekondari walizopangiwa wanafunzi ziko katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni shule za bweni na kundi la pili ni shule za kutwa. Shule za sekondari za bweni za serikali zimegawanyika pia katika makundi makuu matatu ambayo ni shule za wenye ufaulu wa juu zaidi, yani special schools, shule za amali za kihandisi, yani ufundi, na shule za bweni, yani shule za kawaida. Shule za bweni ni za kitaifa na hivyo zimegawanyika kupokea wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali ya nchi kwa kuzingatia mgawanyo wa nafasi kimkoa uliobainishwa na vigezo vilivyowekwa ili kuimarisha utaifa. Ndugu wananchi, upangaji wa wanafunzi katika aina mbalimbali za shule umefanyika kwa kuzingatia mwongozo wa uchaguzi wa wanafunzi kama ifuatavyo. Moja, shule za wenye ufaulu mzuri zaidi na shule za amali za kihandisi. Nafasi katika shule za wanafunzi wenye ufaulu mzuri zaidi pamoja na shule za amali za kihandisi zimegawanyika katika kila mkoa kulingana na idadi ya watahiniwa wa darasa la saba waliosajiliwa katika mkoa husika kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Nafasi zilizotolewa kwa mkoa zimegawanywa sawa kwa halmashauri zote bila kujali idadi ya watahiniwa waliosajiliwa katika halmashauri. Shule za wanafunzi waliofaulu vizuri zaidi ziko 7 ambazo ni Msalato, Mzumbe, Kilakala, Kibaha, Ilboru, Tabora, Tabora wasichana na Tabora wavulana. Shule za amali za kihandisi ziko 9 ambazo ni Tanga, Moshi, Musoma, Bwiru, Ifunda, Iyunga, Mtwara, Mwadui na Chato. Na mbili, shule za sekondari za bweni za kawaida. Nafasi katika shule za bweni za kawaida za kitaifa zimegawanywa kwa kila halmashauri kwa kufuata idadi ya watahiniwa wa darasa la saba waliotoka katika halmashauri za wilaya kwa kutumia kanuni ya kugawa nafasi hizo kitaifa. Shule za bweni za kawaida zipo 32 nchini. Aidha, kwa mwaka 2024 baadhi ya shule za sekondari za bweni za mikoa za wasichana zimepangiwa wanafunzi kwa kuzingatia ufaulu wao, yani order of merit, baada ya shule za bweni za kitaifa. Idadi ya wanafunzi waliopangwa kwenye shule za bweni na kutwa. Ndugu wananchi, jumla ya wanafunzi 1,092,984 wakiwemo wasichana 585,051 na wavulana 507,933 wamefaulu na kupangiwa katika shule za sekondari za serikali ili waanze masomo ya kidato cha kwanza Januari 2024. Idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaofikia 3587 wakiwemo wasichana 1590 na wavulana 1997. Wanafunzi waliopangiwa katika shule 48 za bweni za kitaifa ni takriban 5606 sawa na asilimia 0.5. Katika shule teule za mikoa ni wanafunzi 17,412 sawa na asilimia 1.6. Katika shule 4566 za kutwa ni wanafunzi 1,069,966 sawa na asilimia 97.9. Mchanganuo wa idadi ya wanafunzi waliopangiwa katika shule za sekondari za bweni za kutwa ni kama ifuatavyo. 1. Shule za wenye ufaulu wa alama za juu. Jumla ya wanafunzi 942 wakiwemo wasichana 420 na wavulana 522 wamechaguliwa kujiunga katika shule za sekondari 7 ambazo hupokea wanafunzi wenye alama za juu. Shule hizo ni Ilboru, Msalato, Kibaha, Kilakala, Mzumbe, Tabora Boys na Tabora Girls, yani Tabora wasichana na Tabora wavulana. Na pili ni shule za amali za kihandisi. Jumla ya wanafunzi 1410 wakiwemo wavulana 1136 na wasichana 274 wamechaguliwa kujiunga katika shule za sekondari 9 za amali za kihandisi. Shule hizo ni pamoja na Bwiru Boys, Ifunda, Mwadui, Iyunga, Moshi, Mtwara, Musoma, Tanga na Chato. Idadi hii ya wanafunzi inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum takriban 274 wakiwemo wasichana 31 na wavulana 243. Na tatu ni shule za bweni za kawaida za kitaifa. Jumla ya wanafunzi 3254 wakiwemo wasichana 1511 na wavulana 1743 wamechaguliwa kujiunga katika shule za sekondari 32 za bweni za kitaifa za kawaida. Idadi hii inajumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum 1623 wakiwemo wasichana 836 na wavulana 793. Na pili na nne ni shule za bweni teule na zile za wasichana za mikoa. Ndugu wananchi, jumla ya wanafunzi 17,412 wakiwemo wasichana 7816 na wavulana 9596 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni teule na zile za wasichana za mikoa. Shule za wasichana za mikoa 7 zimepangiwa wanafunzi wasichana 897 wakijumuishwa wanafunzi wenye mahitaji maalum 116. Aidha, jumla ya wanafunzi 1,066,966 wakiwemo wasichana 573,018 na wavulana 496,948 wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari 4566 za kutwa ambazo hupokea wanafunzi kutoka katika kata au eneo la karibu ya shule ya msingi aliyosoma mwanafunzi husika. Idadi hii ya wanafunzi ni takriban asilimia 97.89 ya wanafunzi wote waliofaulu na kupangiwa shule za sekondari za serikali. Ndugu wananchi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI ilifanya maandalizi mapema ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wote watakaofaulu mitihani wa darasa la saba mwaka 2023 wanajiunga na elimu ya sekondari ifikapo Januari 2024. Kutokana na maandalizi hayo, wanafunzi wote 1,092,984 wakiwemo wasichana 585,051 na wavulana 507,933 waliofaulu mitihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2023 wamepangiwa kwenye shule za serikali. Na nitumie fursa hii kuwataarifu wanafunzi wote wa muhula wa masomo kwa shule za msingi na sekondari zinazomilikiwa na serikali kwa mwaka 2024 kwamba msimu wa kufungua shule za sekondari hizi za serikali utaanza tarehe 8 Januari 2024. Nitarejea. Nitumie fursa hii kuwataarifu wanafunzi wote kuwa muhula wa masomo kwa shule za msingi na sekondari zinazomilikiwa na serikali Kwa mwaka 2024 utaanza tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Ndugu wananchi, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wazazi na walezi, kuwapongeza wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza Januari 2024. Aidha, nichukue fursa hii pia niwashukuru walimu wote nchini, niwashukuru wakuu wote wa shule nchini kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayoifanya, kamati zote za shule, maafisa elimu ngazi zote, ngazi za kata, ngazi za halmashauri, mkoa pamoja na mkoa, pamoja na viongozi wote wa halmashauri na mikoa. Niwapongeze pia wadau wote wa elimu nchini. Niwapongeze wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na wakuu wa mikoa kwa kutoa ushirikiano katika kusimamia uendeshaji wa utoaji wa elimu ya msingi na sekondari nchini. Aidha, napenda kuwaasa wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024 katika shule za sekondari za serikali nchini watumie vizuri fursa walioipata kusoma kwa bidii ili wafikie malengo waliojiwekea. Utekelezaji wa mtaala mpya kuanzia Januari 2024. Ndugu wananchi, mnamo tarehe 2 Novemba 2023, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa taarifa rasmi juu ya kuidhinishwa kwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 na mitaala ya elimu ngazi ya elimu ya msingi na sekondari na elimu ya ualimu. Pamoja na mambo mengine, alielekeza kuwa Ofisi ya Rais TAMISEMI itakuwa na wajibu wa kuratibu na kusimamia tawala za mikoa zenye jukumu la kutekeleza sera kwa kutoa elimu na mafunzo katika ngazi ya awali, msingi na sekondari. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa imepokea maelekezo ya kisera kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia juu ya uratibu wa utekelezaji wa mtaala mpya, ambapo baadhi ya shule za sekondari zimepangwa kutekeleza mkondo wa amali za kihandisi na nyinginezo. Ili kuweza kutekeleza vema mtaala huu kwenye shule za amali, naelekeza kuwa kila shule itumie vema kipindi cha wiki 6 kuanzia tarehe ya kufungua shule kutoa maelekezo, yani orientation, kwa wanafunzi ili waweze kuchagua aina ya amali au mchepuo wanaopenda kusoma. Narejea. Ili kuweza kutekeleza vema mtaala huu kwenye shule za amali, naelekeza kuwa kila shule itumie vema kipindi cha wiki 6 kuanzia tarehe ya kufungua shule kutoa maelekezo, yani orientation, kwa wanafunzi ili waweze kuchagua aina ya amali au mchepuo wanayopenda kusoma. Na pili, kila shule ihakikishe inawashirikisha wazazi na walezi ili waweze kuchagua vema michepuo au amali wanayohitaji watoto wao kusoma. Mahudhurio ya wanafunzi shuleni. Ndugu wananchi, natoa wito kwa wakuu wote wa mikoa nchini, natoa wito kwa wakuu wa wilaya kote nchini, viongozi, watendaji wa halmashauri kwa kushirikiana na wadau wa elimu kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliochaguliwa wanaanza masomo yao mwezi Januari 2024 bila vikwazo vya aina yoyote ili kutekeleza azma ya serikali ya utoaji wa elimu ya msingi bila ada. Nawaelekeza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi na wazazi na walezi katika maeneo mbalimbali nchini kuhakikisha kwamba wanawapeleka watoto wao kuanzia elimu ya awali, yani primary school, elimu ya msingi pamoja na elimu ya sekondari. Kila mzazi ana wajibu. Serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inatoa takriban karibu bilioni 800 ili watoto waweze kusoma bure kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya sekondari. Sasa ni jukumu la wakuu wa mikoa kote nchini, wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba watoto wanasajiliwa. Ni jukumu la walezi na wazazi kote nchini kuhakikisha kwamba watoto wanasajiliwa ili kuweza kutimiza azma alionayo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwakomboa Watanzania katika kupata ufahamu na kuwaondoa katika makucha ya ujinga, maradhi na umaskini. Ninawaagiza wakuu wa mikoa, Makatibu tawala wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha maandalizi yote ikiwemo ujenzi wa miundombinu yote kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2024 inakamilika kwa wakati kama tulivyojipangia. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa shule zote mpya za sekondari za kata na zile za wasichana za mikoa tarehe 6 Januari 2024 wanaripoti shuleni mara moja. Na kwa wanafunzi waliochaguliwa katika mikondo ya kutwa wanapaswa kuripoti shuleni tarehe 8 Januari mwaka 2024 mara moja bila kukosa. Ninawahimiza wazazi, ninawahimiza walezi, ninawahimiza wanajamii na Watanzania kwa ujumla kushirikiana na uongozi wa wilaya, kushirikiana na halmashauri zetu kote nchini, kushirikiana na mikoa yetu kwa viongozi wa mikoa ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliochaguliwa wanaandikishwa, wanafunzi wote waliochaguliwa wanahudhuria na kuendelea na masomo yao hadi watakapohitimu elimu yao ya msingi, hadi watakapohitimu elimu yao ya sekondari, kama ambavyo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, mfariji namba moja, aliporidhia kutoa elimu bure kwa mara ya kwanza kabisa, kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi mpaka elimu ya sekondari kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya taifa letu. Taarifa zote za wanafunzi na maelezo ya fomu ya kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2024 kwa shule zote za bweni za kitaifa zinapatikana kupitia tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, yani www.tamisemi.go.tz na Baraza la Mitihani la Tanzania, yani www.necta.go.tz. Ndugu wananchi, kwa wanafunzi, mzazi au mlezi atakayekuwa na swala lolote linalohitaji maelezo au maelekezo au ufafanuzi zaidi, aende katika ofisi za elimu za mikoa. Nendeni mkakutane na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, lakini mnaweza kupita kwenye ofisi za elimu katika mikoa, katika halmashauri au shule uliosoma au kupangiwa, au unaweza ukatupigia simu kwenye kituo cha huduma kwa wateja, ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namba ya simu 026 216 0210. Nitarejea namba ya simu 026 216 0210 au 0735 160210. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa niaba ya wenzangu, hayo yote tutayatekeleza. Lakini pia kila kijana aliyechaguliwa awepo shule tarehe 8. Kwa hiyo hilo tunakuhakikishia tutalifanya. La tatu, kuwepo kwa bajeti ya chakula. Hilo nalo rasi yupo, na kwa niaba ya marasi wenzake, maafisa elimu, nalo tutalisimamia. Lakini lingine kuhusu kukamilika kwa miundombinu, tunatambua fedha nyingi zilizoletwa, na kwa sababu hiyo kilichobaki ni usimamizi wetu, na hakutokuwa na sababu nyingine yoyote ya kujitetea endapo kuna wanafunzi watakuwa wamekwama kwenda shule kwa sababu ya miundombinu. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwa niaba ya wenzangu, hayo yote tutayatekeleza.